Maana hii ni ibada maalum. Wakitokea mtu akaji, yani akanuna tu. Ush.
Mgambo.
Mgambo.
Haleluya.
Amen. Naomba niulize kaswali, jambo hili linapendeza hapo sasa, bibi harusi yuko hapo, lakini swali, kweli amejileta? Baba, naomba tutete kidogo wasisikie. Naomba wale wasisikie, ni sisi tu wawili. Na msisikie tunayeteta. Sasa ni mnacheka mapema. Rafiki yangu. Yaani nataka msisikie tunateta, ni sisi wawili. Naomba tu nitamke kidogo kwamba mimi hapa na unajua ni nani kwako, utaeleza kidogo kwamba huyu kwangu ni fulani na nimemtoa kwa niaba ya zoezi linaloendelea na mengine atakayojaliwa, hakuna sheria. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Leo tuko kwenye hafla ya ndoa. Mimi ni mjomba wake na binti Agnes. Binti huyo nimemlea akiwa bado mtoto mdogo mpaka akawa mkubwa. Tulikuwa tunaishi naye huko Tabora Igunga. Leo namkabidhi rasmi kwa Ojax Jacob. Asanteni sana.
Usiondoke, tunateta kidogo. Haya, tumepata tamko zuri. Lakini pamoja na hivyo kuna upande wa Jacobo huyo, Yakobo huyo, Jacobo. Asante. Nani muhusika sasa? Maana huyu ni mgeni, si umesikia mmetokea Igunga. Igunga iko mbali, Kasulu iko mbali. Sasa atapotea mzee wa watu. Nani anayemkaribisha? Tumuone huyo. Ehe. Na leo amevaa masuti wote. Haya, tusikie huyu bwana harusi naye muona huyu ni nani kwako? Utaeleza na utasema niko tayari sasa kupokea ugeni kutoka Igunga. Karibuni kwetu, na mengine utakayojaliwa kusema. Uwe na amani, ni kwetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hivi mna amani? Mna amani? Kwa wale majirani ambao sio wana AGT nasema asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mulimo. Mimi naitwa Samweli Kimwaga Bandiko. Ninaabudu kanisa la AGT hapa Mwenge. Mchungaji wangu ni Albertina Amos Gobanya. Bwana asifiwe. Nina furaha leo ya kupata binti mwingine ambaye kwa lugha tuliyozoea mkazana. Huyu kijana anayefunga ndoa leo sasa ni mwanangu, anaitwa Ojax Samuel Kimwaga Bandiko. Na leo nina furaha sana na Mungu atubariki. Amen.
Baada ya hapo sasa utajua mgeni wako utampeleka wapi. Mimi malengo yangu nataka sipotee. Hebu nishuhudie unampeleka wapi. Muandalie kanafasi atakaa wapi apumzike. Mpeleke tu.
Kwa jiografia ninavyoiona tunaenda kukaa tulikotoka.
Najua mimi sijui, mimi si mgeni. Sasa afungue hiyo shela moja kwa moja na zoezi liendelee.
Ningehesabu kwa Kiha ingekuwa la moja, mbili, tatu. Naomba kimfunua kama ndiye yeye nisikie shangwe na vigelegele. Sijaona DJ mkali. Haleluya! Ninaomba. Okay. Naomba nimuulize swali. Yakobo, ndiyo yeye au sio yeye?
Kwa Kiha.
Ni wene.
Haleluya. Okay. Basi utakamatana naye mkono. Anakaa upande gani? Anakaa upande gani ukiwa unakuja naye? Unamweka upande gani? Yes, unamweka upande gani? Anakaa kushoto, left hand. Aha. Twende. Aha.
Tupande sitini tuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Ah. Twende. Aha. Haikuwa rahisi.
Na hapa tulipo
Haikuwa.
na hapa tulipo
Ah.
Mwili mmoja, kila kitu kimoja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, harusi sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu kimoja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja, sasa nyumba moja, sasa nyumba moja, mwili mmoja, sasa nyumba moja, sasa nyumba moja.
Ah, ah. Aha, aha. Yeah. Aha, aha. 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 Naomba usogee hapo mbele kidogo alafu ugeuke naye. Naomba sasa geuka naye. Haleluya! Sogea mbele tucheze pamoja na wanaharusi. Sogea. Aha, aha. Sijasikia vigelegele. Wale mabinti sijawasikia. Mabinti.
Rafiki yangu, sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki.
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tuletee
Okay. Ninaomba makofi mengi DJ, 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 DJ. Ninaomba makofi mengi, shangwe na vigelegele. Ongeza tena, ongeza tena makofi. Ni mimi ni miongoni mwa watu, kama itanitosha nitaikodi. Haleluya. Naweza nikaikodi. Lakini pia wasindikizaji wao, umeona walivyopendeza pia? Wapigie makofi basi kidogo. Kwa muda huu bila kupoteza muda, niombe sasa kwa heshima, nikuombe sasa Jacobo na mwenzi wako tuweze kuketi. Lakini kabla ya kuketi, nimkaribishe kwanza mama aseme neno. Baada ya mama kusema neno, mama atamkaribisha mnenaji au mwongozaji wa siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Wakati mama akiendelea kuongea, naomba kuna kwaya nimepewa taarifa, mtaniona tuone tunafanyaje pale.
Au nani.